Hakuna engagement kati ya kiongozi na kiongozi, kumekuwa hakuna ushirika, kumekuwa hakuna mahali ambapo unaona huyu anakutana na huyu, akifika hapa huyu anamtuma huyu.
Mm. Mm. Mm.
Kumekuwa na hiyo sintofahamu nyingi.
Mm.
Simba inafanya vibaya kwenye viwanja, hatuoni uongozi wa Simba Sports Club ukiambatana na wachezaji, lakini Ahmed Ally ndo amekuwa Bennett na timu, Bennett na wachezaji.
Yeah. Mm.
Kama utakumbuka kuna msimu uliomalizika, washabiki wa Simba kutokea kule Mbagala waliwahi kusema kwamba Ahmed Ally bwana, tusikuone tena Mbagala, tutakupopoa kwa mawe.
Mm. Gala si tukija Kwa mawe.
Lakini pia kuna shabiki maarufu sana wa Simba Sports Club GB64 aliwahi kusema kwamba jamani, tunakwenda kucheza dabi, tukifungwa mwaka huu, tukifungwa pale dabi, kiongozi hatoki mtu.
Bana falia tafadhali mashkura ni mwana michezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tupige story naye ndugu yangu wa damu kweli kweli Steven mwana wa Mapunda. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwake Ticha Mapunda. Uko vizuri bro?
Mimi niko vizuri, mambo yanasonga, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko sawa bin sawia, na nguvu za kutosha.
Mambo yanakwenda? Uzima upo na haulalamiki. Okay. Mbona naona kama vile kuna hali ya hatari ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za ndani kweli kweli wanashindwa kuzitoa, na naombwa muhusika chonde chonde badilisha maamuzi.
Ndio.
Ni kwamba afisa habari ama meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally amepeleka majaribio ya kuhitaji kuachia ngazi ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye nafasi yake.
Ndio. Yeah.
Taarifa za ndani mno.
Ndio.
Sasa kwa taarifa hii bwana si nzuri.
Yes.
Na tutakuja kuzungumza hapa, lakini tupate japo kidogo tu neno zuri kutokea kwa wadhamini ambao ni Bati Quality.
Ndio. Ndio.
Ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote. Unahitaji mabati, basi fika kiwandani tukupatie bati original kwa gharama nafuu mno. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Bati zimeshuka bei original, sio zile wanazouzia bei kubwa alafu fake. Hizi ni original, alafu zimeshuka bei shilingi 22,000 tu. Utachagua wewe unataka migongo midogo ama migongo mipana, lakini pia utatuambia wewe unataka ya rangi gani. Fika kiwandani uchague mwenyewe, tukusafirishie bure na misumari tukupatie bure. Kwa hiyo nguvu kubwa tunaipata kutoka pale Bati Quality, na mimi balozi kama balozi nimezungumza hivyo. Steven Mapunda.
Yes.
Turejee kwenye mada yetu ya msingi.
Ndio.
Ahmed Ally inasemekana bwana amepeleka barua ya kutaka kung'atuka.
Ndio.
Tuanzie hapo, japokuwa ni mambo ya siri mno.
Ndio.
Inasemekana pia viongozi hawataki ile litoke, na viongozi wanapambana kumshawishi Ahmed Ally asalie kwenye majukumu yake mama, ili kwenye hizi nyakati mambo yasiwe hivi kama yalivyo.
Ndio. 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 Kama yalivyo. Sawa sawa.
Je, nini hasa ambacho nakiona nyuma ya pazia kwenye hili jambo Mapunda?
Kitu cha kwanza ambacho naweza nikakiona, naona ni kufanya vitu pasipokuwa na weledi, lakini pia ni mparaganyiko wa kimajukumu uliopo ndani ya Simba Sports Club.
Okay. Ndio.
Hili jambo huwa mara nyingi sana nimekuwa nikilizungumza na hata watu mbalimbali wameonekana wakilitolea maelezo mengi sana kuhusiana na uongozi wa Simba Sports Club.
Yeah.
Kumekuwa hakuna engagement kati ya kiongozi na kiongozi, kumekuwa hakuna ushirika, kumekuwa hakuna mahali ambapo unaona huyu anakutana na huyu, akifika hapa huyu anamtuma huyu. Kumekuwa na hiyo sintofahamu nyingi, na mara nyingi sana watu wamekuwa wakiuliza maswali kwamba inakuwaje Simba inapokuwa inapoteza chochote kile, lakini Ahmed Ally amekuwa akitembea na timu.
Yeah.
Rejea kipindi cha Robertinho, Simba inafanya vibaya kwenye viwanja, hatuoni uongozi wa Simba Sports Club ukiambatana na wachezaji, lakini Ahmed Ally ndo amekuwa Bennett na timu, Bennett na wachezaji.
Yeah.
Kama utakumbuka kuna msimu uliomalizika, washabiki wa Simba kutokea kule Mbagala waliwahi kusema kwamba Ahmed Ally bwana, tusikuone tena Mbagala, ukija Mbagala si tutakupopoa kwa mawe.
Kwa mawe.
Lakini pia kuna shabiki maarufu sana wa Simba Sports Club GB64 aliwahi kusema kwamba jamani, tunakwenda kucheza dabi, tukifungwa mwaka huu, tukifungwa pale dabi, kiongozi hatoki Mtu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni timu ambayo imetoka kujiongoza katika weredi inaenda kujiongoza katika miemko. Kwa hiyo hata hiki ambacho anakifanya Ahmed Ally inawezekana sasa ameshafika hatua ya mwisho ya kuchoka kwenda katika hali ya kimiemko, na yeye pia anatamani aweze kutulia sasa, aone management inafanya nini, ili yeye kwenye idara yake adili na idara yake tu, kwa sababu kuna wakati mwingine Ahmed Ally yeye ndo amekuwa msemaji kuhusu masuala ya magendo, yeye ndo anasemea.
Okay.
Ikitokea masuala ya management haieleweki, yeye ndo anaongea. Ikitokea masuala ya kiufundi wachezaji, yeye ndo anaongea. Kwa hiyo unakuta kila kitu yeye amekuwa akiwa sehemu ya kufanya kila kitu, ikiwemo hadi propaganda ni anaifanya ni nani?
Mstari wa mbele na kukieka. Yeah.
Ni Ahmed Ally. Kwa hiyo unajikuta kwa staili kama hii inampa wakati mgumu zaidi, na ndio maana Simba inapofanya vibaya katika kila mchezaji ambaye anakuja ndani ya Simba Sports Club, kwenye kureview kile ambacho kimezungumzwa kuhusu wachezaji, wanakuja kureview kwa Ahmed Ally, na kuna vitu vingi sana huwa vinatengenezwa pale.
Yeah. Okay.
Safari hii bwana Ahmed Ally ukituambia hivyo sisi tutakupiga. Kwa hiyo yani amepitia vitisho, amepitia kebehi katika misimu yote ambayo anaisemea Simba Sports Club. Hakuna hata sehemu moja yeye ameweza kupata grace period kwamba sasa hivi bwana watu wana bless kwamba sasa hivi bwana Ahmed Ally yes upo vizuri.
Yeah.
Anazungumzwa vizuri tu kipindi cha matamasha ya Simba Day.
Okay.
Baada ya hapo mwanzo mwisho yeye anazungumzwa vibaya. Sasa Ahmed Ally ni mume wa mtu yule. Ahmed Ally ana familia yule, ana watoto. Ahmed Ally ni kaka ana wadogo yule. Ahmed Ally anaitwa uncle, anaitwa mjomba yule, anaitwa baba mkubwa, anaitwa baba mdogo.
Yeah.
Heshima yake inakuwa wapi? Kwa nini apoteze heshima yake katika mpira? Kwa haya ni majaribio ya yeye sasa kuanza kujiweka pembeni ili mradi aweze kuitengeneza heshima yake bwana Sisco.
Okay.
Yes.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Ahmed Ally taarifa zake za ndani kweli kweli tumezinyaka hapa kwenye faili kubwa kwenye kipindi chetu kikubwa kweli kweli. Na Mapunda, sasa jambo hili jinsi lilivyo mpaka sasa, unaona Ahmed Ally akiondoka, mambo kuwa mabaya zaidi kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, japokuwa viongozi wanaendelea kupambana kwa sababu ziko taarifa zinaeleza ya kwamba Ahmed Ally anatamani kung'atuka kwa sababu yanayoendelea kwa sasa si mazuri.
Simba wamepotea. Ndio.
Yani ye mwenyewe anapiga propaganda mpaka anakosa uhalisia, jambo ambalo na yeye linamuona si sawa.
Ndio.
Tutazipiga hizi propaganda mpaka lini? Ndio maana akaandika barua kuhitaji kung'atuka, na ndio maana anasema je, aking'atuka unafikiri ndani ya Simba hali itakuwa vipi?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kuna wakati Simba tunaona kabisa haiko sawa, lakini Ahmed Ally anapambana ili Simba tuione iko sawa.
Bwana Sisco, ili swali nataka ulijibu wewe, lakini namna yao kulijibu nataka ulijibu kwa lugha yako ile ya Kiarabu. Ahmed Ally akiondoka wanasema mafi basi
Mafi shughuli kharas maisha hiyo kharas.
kabisa, hamna kitu, tusikitike kidogo.
Kwa hiyo
Ahmed Ally ndiyo kiongozi pekee aliyebakia Simba. Wana Simba wanaweza wakampa dakika 5 kumsikiliza katika mazungumzo ya dakika 20.
kumsikiliza serious,
Yeah, wakampa attention ya dakika 5 kumsikiliza Ahmed Ally.
okay,
Lakini mbali na hapo, kiongozi gani ambaye atatoka kwenda kuzungumza na wana Simba na wakakaa wakamsikiliza?
labda tajiri Mo,
Na tajiri mwenyewe akimsikiliza, baada ya hapo kunakuwa na maswali mengi.
wewe si ndio unasajili tajiri,
Rejea katika mkutano wake ambao aliufanya sebleni kwake, sawa, Akajiwekea kikamera chake cha simu mbele, akaanza kuzungumza kuhusiana na bilioni 87 ambazo amezitoa Simba na hasara ambazo anazipata.
anazipata.
Baada ya hapo nini kilifuata?
Soma zile comments, soma pia namna ambavyo ile jambo liliteka hisia za wana Simba pia.
Nini kilifuata? Nini kilifuata?
Ni kweli
Kwa hiyo unajikuta kwamba kwa sasa hivi ukimchukua mwenyekiti wa bodi, ukija ukimchukua mwenyekiti wa Simba Sports Club, ukimchukua wajumbe wa bodi, ukiwachukua msemaji wa timu, ana angalau 5% katika dakika 20 za kukaa kumsikiliza. Kwa hiyo akiondoka Ahmed Ally, Simba Sports Club ni mafi, kwa sababu Ahmed Ally yeye ndio ambaye anaweza akatoka kuja kuwaaminisha watu kwamba jamani, mnamuona huyu Mligo, huyu Mligo ni zaidi ya Shabalala.
yeah. Shughuli Huyu hatari huyu Mligo.
Si umenielewa vizuri?
Anthony Mligo ni Shabalala 10. Na watu akasema
Umenielewa vizuri Kabisa.
huyu Shabalala 10 huyu. Unanipata vizuri eh?
Yaani Ahmed Ally ana uwezo wa kutoka kuja kuambia jamani, huyu Chasambi huyu ni bora kuliko Maxi Mpia Nzengeli, na watu wakaelewa.
Watu wakakuelewa.
Sio, unanielewa vizuri?
Yes.
Huyu ni Ahmed Ally peke yake. Kwa hiyo akiondoka Ahmed Ally, ni nani ambaye atatoka? Kwa sababu kila kiongozi ambaye akifuatwa na waandishi wa habari, rejea tu kiongozi mkubwa wa timu ambaye yeye ndio mwenye timu yake, yeye ndio mwenye 51%, anafuatwa na waandishi wa habari, anafuatwa na watu ili waweze kupata kitu cha kuwapelekea umma.
Yes. Murtaza Ali Mangungu.
Anasema jamani, nyinyi si mmeangalia mpira, chambueni.
Chambueni. Yeye ndo anajua kwa nini timu ilienda kucheza, waamuzi walikubaliana, lakini baada ya mchezo ye mwenyewe anakiri kwamba hajui hata waamuzi ilikuwaje, na amelalamika na barua anasema ataandika.
Si umeelewa vizuri?
Yeye ndo mwenyekiti hapa tunajua anafahamu.
Huyo ndo top leader wa timu. Anakuja na majibu kama hayo. Unajua bwana Cisco, katika safari ya kiuongozi mara nyingi sana kiongozi ndo huwa anawaambia anaowaongoza wapi tunaelekea. Ukishaona kwamba kiongozi anaanza kuwauliza anaowaongoza wapi tunaelekea, hapo hakuna uongozi. Sasa Simba Sports Club hicho kitu wamekosa na ni kitu ambacho hawataki kukiri. Sasa aliyebakia angalau tunaweza tukampa dakika 5 tukaweza kumsikiliza watu wa mpira, Simba wenyewe wakampa dakika 5 kumsikiliza angalau ni Ahmed Ally. Na nini ambacho watu wanapenda kusikiliza?
Yeah.
Wanaamini kwamba wakisikiliza basi huenda wakasahau shida zao.
Na maneno yao, maneno yake yanakuwa ya faraja.
Wakafurahi kidogo. Yes, wakafurahi kidogo, wakacheka kidogo, watu wakaendelea na Simba yao.
Ukweli mchungu, Simba kuna shida kwenye uongozi.
Kubwa.
Yaani ukweli mchungu, Simba kuna shida kwenye uongozi.
Kubwa mno. Kubwa mno.
Na wasipoweka mambo sawa, msimu huu pia unaweza kawa mgumu kwao.
Na ugumu unakuja wapi bwana Cisco? Hii inakupa kodi uweze kuielewa.
Yeah.
Kuna kiongozi ambaye alikuwepo pale. Sawa? Ameondoshwa. Yule kiongozi ana wachezaji ambao yeye ana contact yao moja kwa moja.
Bwana.
Anakutana nao moja kwa moja. Kuna kiongozi mpya ambaye amekuja. Kwa sasa huyu kiongozi ambaye ameondoka anataka kuapprove what wrong, kwamba mimi niliyokuwa pale ndio ilikuwa sahihi kuweza kuwepo.
Yes. Ndio nilikuwa sahihi kuliko aliyekuja. Na kocha pia kuna siku aligusia kwamba wachezaji wanamsaliti.
Aliyekuja, umenielewa vizuri eh? Kwa nguvu ya kiongozi ambaye sasa hivi amefanyaje?
Hayupo na anatemwa mdogo mdogo, kwa sababu hata tulijua kwenye bodi atapewa hata ujumbe, akapigwa pia hivi.
Ameondoshwa. Na kinachokuja kutokea sasa, kuna mjumbe wa bodi ambaye mjumbe wa bodi aliondoka kwa sababu ya huyu kiongozi.
Na amerudi.
Anaondoka yeye amerudi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana kwamba pale,
Na wakati huo anarudi watu wanatarajia afanye mazuri. Sasa utafanyaje mazuri wewe ili mimi nionekane?
umenielewa vizuri hapo? Nimeonekana mimi nilikuwa kilaza. Kwa hapo kuna mkwamisho wa hali ya juu.
Wenyewe kwa wenyewe wanasuguana.
Wanasigana wenyewe kwa wenyewe.
Hapa hakuna GSM, hakuna Yanga Afrika. Lakini watu hawataki kusikia haya.
Na Ahmed Ally bwana Cisco, Ahmed Ally piga ua garagaza kiongozi aliyepita na yeye ni pete na
Anayajua haya. Na kidole
sasa hapo ndio kuna ugumu. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye alimwaga mboga, basi tumwage
ugali. Unajua ndio maana nakwambiaje, Simba mashabiki na wanachama wanatakiwa waamke mapema.
kabisa.
La sivyo watakuja kukumbuka shuka kumekucha.
Pamekucha kabisa.
Yaani ile swala wewe ndio unakumbuka nini? Shuka.
Kabisa. Kabisa.
Unanipata vizuri eh?
Kabisa bwana Cisco.
Tuishi hapa. Aliyesikia amesikia, alielewa ameelewa. Simba mambo si mazuri. Ahmed Ally viongozi wanapambana kumbakisha.
Kabisa kabisa.
Lakini na yeye muda wowote unaweza kusikia kwa makubaliano ya pande zote mbili.
Hem, tusikitike mara ya mwisho.
Haya, mimi naitwa Cisco. Nguvu kubwa hapa tulikuwa tunapewa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Njoo kiwandani na shilingi 22,000 tu ndio kupatie bati original. So unauziwaga zile za bei yenu ile ya chini chini kidogo, bati wiki 3 wiki 2 zimepauka. Hicho ni 22,000 ndio kupatia bati original. Alafu utaniambia wewe unataka mgongo midogo ama migongo mipana. Pia utaniambia wewe unataka rangi gani. Fika kiwanjani. Mpaka nasema kiwanjani bwana.
Kiwandani.
Kiwandani. Mimi naitwa Cisco.
Ahmed Ally amekuvuruga.
Ahmed Ally amenivuruga. Mimi naitwa Cisco. Ahmed Ally amenivuruga. Kwa heri.